Nahitaji mtoto na wewe. Nahitaji na mimi kuitwa mzazi mwenzako.
Siwezi kushare mwanaume wangu na mwanamke mwingine.
Kama unaona unashindwa, basi.
Sio kukubali kirahisi.
Siku 7 nalala hapa nyumbani kwako, siku 7. Mimi ni mume wa mtu na mke wangu nalala siku 7.
Sijui utamwagaje.
Hatupo kwenye boyfriend na girlfriend.
Maana nahisi ndo muda wake umefika mwafaka yeye kuweza kujua kwamba ana mwenzake.
Yule ni mume wangu tena wa ndoa, na share vipi na mwanamke mwingine? Nakubali vipi yani?
Haiwezi kuingia mchana, mimba kwako ni ngumu kuingia mchana mpaka usiku.
Wanawake wana plani kubwa sana.
Huondoki leo wala huondoki kesho.
Kitu gani ambacho mimi hapa sikufanyii wewe au sikutimizii au uliniomba mimi nikakukatalia?
Sasa kwani kilichomtoa huko mpaka akaja kwangu ni nini? Kuna kitu, kuna sababu.
Alafu kuna wakati mwingine kaka, twende mpaka kwa waganga wa kienyeji ili mradi tu tupige nyanga tujue ukweli ni upi na uongo ni upi.
Mwangalie mibangi hiyo. Atashiba mibangi sasa hivi mpaka anatapika sasa.
Una ujasiri gani? Nani anakuruhusu kumfukuza? Yaani unamfukuza rafiki yangu mimi?
Endelea. Iko siku utakuja kuniambia ukweli. Na utajua ukweli uko wapi.
Nakuzalisha mimi. Mimi nakuzalisha. Nakuzalisha mimi. Njile.
Maana lipumbavu halina akili.
Wewe mzee, badilika baba, wewe unazeeka vibaya na hizo tabia zako za kikoloni.
Mimi nakwambia siku moja utayakumbuka.
Yule kenge mkubwa hawezi kunitisha mimi.
Paka wewe. Umeona isura hii? Isura umeiona? Siku nyingine uwe na heshima nayo, sawa?
Mjomba, mimi nataka kwenda kuishi mbali na huu mji.
Unamwona huyo eh? Pumbavu mkubwa wewe.
Nataka kwenda kukaa sehemu ambayo hakuna mtu yote anaweza kunijua mimi niko wapi.
Nguruwe mweusi wewe.
Kwa watu wanajifahamu, sitaki wajue mimi nilipo.